Alhamdulillahi alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Thumma assalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala, amma ba'd. Fa ya ibadallah, usikum wa nafsi bitaqwa Allahi ta'ala faqad faza almuttaqun. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Ziada za rahma kipenzi chetu na kipenzi cha Allah subhanahu wa ta'ala, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama. Wanadamu hawajapatapo kuhusiana jambo lilokuwa bora kama jambo la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Na mimi nachukua fursa hii kuwahusia ndugu zangu pamoja na kuihusia nafsi yangu katika suala zima la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala na kumwogopa. Kwa kawaida ucha Mungu umeambatana na matendo, na zimekuja taarifu nyingi wanawachuoni wakielezea mahi ya taqwa, ucha Mungu ni kitu gani. Lakini tutosheke na ile taarifu fupi kila siku tunayoisema, ambayo mwanawachuoni al-Imamu Sufyani Thauri yeye alipoulizwa ucha Mungu ni kitu gani, akasema hiya tuhallilu alhalala wa tuharrimu alharama. Tutosheke ya kwamba ucha Mungu ni kuhalalisha yale yote ambayo Allah subhanahu wa ta'ala aliyoyahalalisha na kuharamisha yale yote ambayo Allah subhanahu wa ta'ala aliyoyaharamisha. Tukiishi katika mfumo huo, tutakuwa tumefata ile njia ya uchamungu kuelekea katika ile daraja ya uchamungu. Khutba yetu ya Ijumaa iliyopita tulikuwa tunazungumzia uchumi katika Uislamu au al-iqtisadi fil Islam. Tulizungumzia uchumi katika Uislamu na namna gani Waislamu wanaweza kujikomboa kiuchumi kama walivyojikomboa wenzetu waliopita kupitia falsafa za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ndugu zangu, khutba yetu ya leo tunakusudia kuelezea mabadiliko ya kifikra juu ya uchumi wa Kiislamu. Mabadiliko ya kifikra juu ya uchumi wa Kiislamu. Kwa nini tumeamua unwani iwe ni mabadiliko ya kifikra? Mwanadamu anaongozwa na utashi, jambo anatamani kuliacha, lakini katika nafsi yake anaamini kuwa hawezi kuliacha lile jambo. Mwanadamu huyu anakuwa kweli hatoweza kuliacha hilo jambo. Itategemea na ule utashi wake uliokuwa kwenye fikra zake na nafsi yake, kwamba je, yupo tayari kuliacha lile jambo au anaamini kuwa hawezi kuliacha lile jambo. Kwa hiyo siku zote mwanadamu huwa anaongozwa na utashi katika baadhi ya mambo yake, na siku zote ili mwanadamu afanikiwe ni lazima awe na mtazamo unaoitwa ni positive attitude, ni mtazamo chanya kwenye kila jambo, kwamba aamini kwamba mimi naweza kulifanya jambo la aina fulani bimashiatillah, kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini mwanadamu akiwa na mtazamo hasi, kwa maana ya negative attitude au alfikru salbiyu, kwa maana akiwa na mtazamo hasi, akiamini kwamba mimi siwezi hili jambo, taban mtu huyu kwa hakika atakuwa kweli hawezi, kwa sababu huo ndio utakuwa utashi wake katika nafsi yake kwamba hawezi katika hilo jambo. Kwa hiyo tunapozungumzia mabadiliko ya kifikra katika uchumi wa Kiislamu, tunakusudia kujengana kiuwezo katika akili zetu ili tutambue ya kwamba ipo haja ya kubadilisha mitazamo ya fikra zetu ili kuweza kufikia hali nzuri ya kiuchumi, hali nzuri ya kiuchumi. Wako baadhi ya watu Wanadhani Uislamu ni ufukara. Wako baadhi ya watu wanadhani pengine mtu kuvaa kanzu mbovu iliyokuwa na viraka kwamba huyu ndiyo mcha Mungu. Wako baadhi ya watu wanadhani mtu akikaa kwenye nyumba mbovu kwamba huyu anakuwa ndiyo mcha Mungu. Wako baadhi ya watu wanadhani ya kwamba mtu akiwa na gari yake nzuri, Mercedes Benz G-Wagon new model, kwamba huyu anafanya israfu, anasa. Mcha Mungu hawezi kuwa na Mercedes Benz G-Wagon new model. Huu ni mtazamo tunaosema ni negative thinking, ni mtazamo duni juu ya Uislamu. Lakini mtazamo uliokuwa wasawa ni upi juu ya uchumi katika Uislamu? Mtazamo wa sawa ni kwamba dini ambayo imekuja kufundisha mifumo mizuri ya mwanadamu namna gani aishi katika maisha yake mazuri ni dini ya Uislamu. Uislamu umekuja kufundisha mtu awe na maskan wasia, mtu awe na nyumba nzuri. Kama mtu ana uwezo wa kumiliki ghorofa, amiliki ghorofa. Uislamu umekuja kufundisha mtu awe na markab, awe na kipando. Ikiwa ana uwezo wa kununua V8 au Benz G-Wagon, ana uwezo wa kununua, anunue. Uislamu umekuja kufundisha hivi. Uislamu umekuja kufundisha mtu akiwa na uwezo wa kuvaa vizuri mavazi ya gharama avae. Ndio maana Allah Subhanahu wa Ta'ala ndani ya Qur'an anaamrisha, anasema khudhu zinatakum inda kulli masjid, chukueni mavazi yenu yaliyokuwa mazuri pale ambapo mnakuwa mnakwenda kufanya ibada kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Uislamu haukusema kwamba mtu akivaa kanzu mbovu kwamba huyu ndiye anakuwa mcha Mungu, hasha wakalla. Au mtu akija msikitini avae kofia yake mbovu kwamba mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ataonekana kwamba huyu ndiyo mcha Mungu. Uislamu haukusema hivyo. Kwa hiyo wako baadhi ya watu wana hiyo dhana kwenye fikra zao kwamba Uislamu ni dini ya unyonge, Uislamu ni dini ya ufukara, kitu ambacho sio sawa sawa. Ndugu zangu, siku zote Allah Subhanahu wa Ta'ala anaweza kuleta taufiki yake ya mabadiliko ya mwanadamu katika maisha yake aliyokuwa nayo baada ya yeye mwenyewe kubadilisha fikra yake aliyokuwa nayo. Niwapeni siri moja. Utajiri ni fikra. Utajiri ni tabia. Kwa nini utajiri ni fikra? Utajiri ni tabia. Ikiwa fikra zako zipo katika mtazamo wa kifukara, sasa hivi ukigewa milioni 100, baada ya miezi mitatu ile milioni 100 utakuwa hauna na utabakia na ufukara wako ule ule, kwa sababu fikra yako tayari imebezi kwenye ufukara. Hauna ile mitazamo chanya ya kujua kwamba hii milioni 100 nifanyeje ili uchumi wangu uendelee kukua, au ni maintain hii milioni 100 iendelee kuwepo. Lakini kuna mtu ana fikra za kitajiri, za kibiashara, za kimaendeleo. Inawezekana ukampa 20,000, baada ya miezi mitatu haiwezi kuwa tena 20,000, pengine atakuwa na milioni 1. Itategemea ile fikra yake ni ya aina gani kwenye biashara au kuhusiana na ishu ya utajiri. Kwa hiyo tunapozungumzia maendeleo ya kitajiri au kusucceed katika jambo lolote, wakati mwingine ni ile fikra ya mwanadamu aliyokuwa nayo. Mnapoona hawa watu matajiri wameendelea, wanavyofikiria na wanavyowaza, pengine ukamchukua na mtu mwingine wa kawaida ukamweka pale, mawazo yao pengine yasifanane. Anachokiwaza yeye kwa muda ule kuhusu pesa au kuhusu utajiri, na yule ambaye ana mawazo ya kwamba yeye ni fukara na hawezi kutoka kwenye ile hali, mawazo yao yanakuwa hayawezi kufanana. Sasa siku zote Allah Subhanahu wa Ta'ala huwa anatia taufiki sehemu ambayo mtu mwenyewe fikra yake anaamini kwamba mimi natakiwa niwe katika hali fulani. Ndio maana ndani ya Qur'ani Mwenyezi Mungu anasema inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Mwenyezi Mungu habadilishi hali za watu walizokuwa nazo mpaka wenyewe kwanza waamue kubadilisha zile hali zao walizokuwa nazo.
Aya hii ina falsafa pana sana. Inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Ma bi anfusihim maana yake ni kwamba Mwenyezi Mungu atabadilisha hali ya mtu mpaka kwanza yeye mwenyewe aamue kubadilisha ile mentality yake aliyokuwa amejijengea, ile mindset yake aliyokuwa nayo katika nafsi yake, kwamba bwana, mimi siwezi kufanikiwa, mimi hali yangu ni fukara, mimi nimezaliwa katika hali hii, nitaendelea kuwa katika hali hii. Ikiwa mtu huyu hatobadilisha hiyo mindset, Allah subhanahu wa ta'ala hawezi kumbadilisha. Kwa nini? Waswahili wana methali moja, wanasema ni rahisi sana kumchukua punda kumpeleka mtoni, kwa sababu utamshika na kamba utampeleka mtoni, lakini ni ngumu sana ukifika mtoni kumlazimisha punda kunywa maji, ngumu sana. Ni sawasawa na mwanadamu fikra yake akijijenga kuwa mimi siwezi, mimi ni fukara, haya ndiyo maisha yangu, ni ngumu sana wewe kwenda kumshawishi yule mwanadamu atoke kwenye ile mindset ambayo tayari amejijengea kwenda katika mtazamo mwingine. Ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala akasema, inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Lazima kwanza mtu mwenyewe aamue kubadilisha ule mfumo wake wa kifikra aliyokuwa nao, atoke kwenye ile hali moja aelekee kwenye hali nyingine. Waingereza wana methali moja wanasema, changes comes from inside, it's not outside. Mabadiliko ya mwanadamu huwa yanaanzia ndani yake, huwa sio nje yake. La hasha wakalla, mabadiliko ya mwanadamu huwa yanaanzia ndani yake. Ni namna gani mwanadamu fikra yake, mindset yake, anafikiria, anawaza, mitazamo yake, mwanadamu ndivyo anavyoweza kubadilika. Lakini mwanadamu katika akili yake, katika nafsi yake, mindset yake, akiamini kuwa hawezi, ni jambo ambalo linakuwa haliwezekani. Kwa hiyo siku zote, ili Waislamu tupige hatua za kimaendeleo, lazima tuwe tayari kubadilisha mitazamo yetu ya kifikra juu ya maendeleo. We have to change our mindset. Lazima tuwe tayari kubadilisha mindset zetu kwamba hizi hali tulizokuwa nazo pengine ni za kifukara, hizi sio hali zetu Mwenyezi Mungu alizotaka tuwe nazo, hizi sio hali zetu. Lazima ubadilishe hiyo fikra. Ukibadilisha huo mtazamo, imani yangu ni kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala atakupa taufiki ya kuweza kupiga hatua, lakini ukiamini huwezi, ni jambo ambalo litakuwa haliwezekani. Kuna mfano mmoja mara nyingi napenda sana kuupiga. Katika nchi ya Marekani hapajapata hapo kutokea kiongozi mweusi kuongoza katika taifa la Marekani isipokuwa Barack Obama. Na watu wengi sana walidhani ya kwamba itakuwa haiwezekani. Huko nyuma walipita wanaharakati wengi sana, wakina Malcolm X walipita huko nyuma katika harakati za watu weusi, walipita watu wakina Martin Luther King walipita katika harakati za watu weusi, katika kupigania harakati za watu weusi Marekani, kwamba siku moja Marekani ije kuongozwa na mtu mweusi. Na mpaka wakati mmoja niliwahi kusoma ile khutba ya Martin Luther King inaitwa I Have a Dream. Ukiingia hata kwenye mtandao ipo, kwenye vitabu imeandikwa. Ile khutba ilikuwa inaelezea harakati za watu weusi namna gani wataweza kujikomboa katika taifa la Marekani. Lakini ndoto yake kubwa yule bwana katika ile khutba yake aliyokuwa anaitoa ilikuwa ni kutamani siku moja Marekani ije kuongozwa na mtu mweusi. Ilikuwa ndiyo ndoto yake. Na hiyo hotuba aliitoa 1954 huko 1954 alitoa hiyo hotuba ya I Have a Dream. Na wanawachuoni wa elimu ya public speaking wanasema katika hotuba bora zilizowahi kutolewa duniani, hotuba ni tatu tu wanasema. Hotuba namba moja ni hotuba ya Mtume Muhammad alioitoa katika Hijjatul Wadaa pale katika viwanja vya Arafat. Ile hotuba yake ambayo alikuwa akiwahusia Waislamu kuhusiana na mali za Waislamu, damu za Waislamu, heshima za Waislamu na mambo kadha wa kadha. Mtume aliongea mambo mengi sana. Ukisoma kwenye kile kitabu cha yule mwandishi wa vitabu David Benson kinaitwa What to Say and How to Say It to All Occasions au for All Occasions, nini cha kusema na jinsi gani useme katika matukio yote.
Yeye amenukuu hotuba tatu bora, mojawapo ni hii ya Mtume Muhammad. Namba mbili akasema ni hotuba aliyoitoa Martin Luther King, I have a dream, ninayo ndoto. Ndoto yake kubwa ilikuwa Marekani siku moja ije kuongozwa na mtu mweusi. Sasa Mwenyezi Mungu akajalia akatokea mtu mmoja tu, Barack Obama. Obama alipoingia kwenye kinyang'anyiro kati ya Republican na Democracy, kinyang'anyiro kilikuwa kikubwa sana, kila mmoja anajua, lakini watu wengi sana walikuwa hawaamini kwamba Obama anaweza akashinda kiti cha urais katika nchi ya Marekani. Nini Obama alikifanya? Alichokifanya Obama, aliingia na slogan moja kubwa sana. Ile slogan ilikuwa inasema yes we can, tunaweza. Wataalamu wanasema atmosphere ya wakati ule katika uchaguzi wa Marekani ilikuwa inaonyesha Obama hatoshinda, lakini alipoingia na slogan ya yes we can, wanasema ile atmosphere yote ya Marekani ikabadilika, watu wakajengewa mindset ya kwamba inawezekana Marekani ikaongozwa na mtu mweusi. Kwa hiyo maana yake ni kwamba siku zote ili mtu aweze kusucceed, ili aweze kufanikiwa katika jambo la aina yoyote, jambo la kwanza ni kuamini katika fikra yake kwamba yes I can, kwamba mimi naweza kufikia lengo la aina fulani. Na ukijenga hiyo mindset kwenye fikra yako, Mwenyezi Mungu anakupa taufiki kwa sababu umeamua kufanya mabadiliko ya kweli katika nafsi yako. Kwa hiyo siku zote ili tuweze kuendelea kiuchumi Waislamu, ni lazima tutoke katika negative thinking, mitazamo duni ya kwamba sisi Waislamu ni watu dhaifu, ni watu wanyonge, ni watu ambao tunaonekana uchumi wetu wa kawaida. Tutoke kwenye hiyo mitazamo. Ijumaa iliyopita niliwapa mfano wa Abdurrahman bin Auf. Nilikuwa nimemzungumzia sana huyu, na ndio sahaba anayepigwa mfano kwa sababu yeye ndiyo mwanadamu pekee aliyekuwa anamiliki utajiri duniani. Rekodi yake mpaka leo haikufikiwa. Mpaka leo hakuna mwanadamu aliyefikia rekodi ya utajiri wa Abdurrahman bin Auf, hakuna. Ukisoma utakuta kuna Elon Musk yupo, anamiliki kampuni ya Tesla, ana utajiri wa dola bilioni 257. Ukiingia katika Google utaona, angalia wale matajiri 10 bora duniani, jarida la Forbes limeorodhesha. Mmoja ni Elon Musk, utajiri wake ni dola bilioni 256. Namba 2 ni Jeff Bezos, utajiri wake ni dola bilioni 202. Namba 3 mpaka wiki iliyopita natazama, alikuwa amesogea yule bwana mdogo Mark Zuckerberg ambaye anamiliki mtandao wa Facebook, utajiri wake ni dola bilioni 178. Sasa wote hawa chukua utajiri wao uunganishe kwa pamoja, ulikuwa haujafikia utajiri wa Abdurrahman bin Auf. Ukitaka kujua Uislamu sio dini ya unyonge, ni dini ya matajiri. Siku ambayo Abdurrahman bin Auf anafariki, wanasema wanawachuoni wa historia, katika hazina yake ya mali palipatikanapo mawe ya dhahabu yenye thamani kwa rate ya pesa yetu ya leo yenye thamani ya dola bilioni 700. Dola bilioni 700. Una mali yake lilikuwa na thamani kwa wakati huo dinari takriban 130,000. Wanawachuoni wakapiga mahesabu dinari 130,000 kwa wakati ule Abdurrahman bin Auf ilikuwa ina uwezo wa kununua nini? Walipopata vile vitu ambavyo vilikuwa vina uwezo wa kununuliwa kwa dinari 130,000, wakaja kutazama vile vitu kwa thamani ya fedha ya leo, wakaja kukuta utajiri wa Abdurrahman bin Aufi unafika dola bilioni 700. Maana yake ni kwamba chukueni matajiri wenu wote hawa wa Tanzania, unganisheni na wale ambao wazungu wanaona ni matajiri, hawajafikia utajiri wa Abdurrahman bin Auf. Historia ukisoma inaonyesha Abdurrahman bin Auf misafara yake ilikuwa inatoka Sham kuingia katika mji wa Madina, punda wasiopungua 50 waliobeba mali na wengine wamebeba funguo za mali za Abdurrahman bin Auf, kiasi ambacho watu wengine walikuwa wakishangaa mali hii ni ya nani? Walikuwa wakiambiwa ni ya Abdurrahman bin Auf. Yani, can you imagine, tasawwar kwamba punda 40 wanabeba mali za mtu mmoja, alikuwa na mali kiasi gani? Kwa hiyo Uislamu sio dini ya unyonge. Tuondokane na fikra ya kwamba Sisi ni watu mawanyonge, madhalili, mafukara, hasha wakalla. Sisi asili yetu ni dini ya matajiri, na ndio maana Uislamu umeelekeza kila kitu. Kama mtu ana uwezo wa kula vizuri, ale vizuri kulingana na kipato chake. Na ipo hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam inayosema Mwenyezi Mungu anapenda zaidi kuona athari ya neema aliyomneemesha mja wake. Isije kuwa una uwezo wa kununua kanzu ya 200,000 unakwenda kugombania kanzu 1000 nje na wewe pale za mnada. Ile athari ya utajiri wako ionekane. Mwenyezi Mungu anapenda kuona vile. Ikiwa una uwezo wa kununua gari ya milioni 700, pesa hiyo unayo, nunua. Na huo ndio Uislamu. Na tunatamani sisi kuona vijana wa Kiislamu na waumini kwa ujumla wakija msikitini wanapaki magari ya kifahari, na huo ndio ulikuwa Uislamu wa Bwana Mtume Muhammad. Na ndio maana ukisoma katika historia, farasi mweupe alikuwa ghali sana katika wakati ule wa Mtume, na farasi huyo alikuwa naye Mtume Muhammad. Kwa hiyo watu wasidhani kwamba mtu ukiwa shekhe au ukiwa imamu atakuwa uwe lofa, uwe mnyonge, mtu fulani hivi dhaifu dhaifu. Hapana. Yaani maana yake ifikie hatua hata yule imamu kuwe na kijibango pale nje kimeandikwa Imam Parking, amepaki V8 pale nje, anakuja kuingia hapa ndani. Hizi ndio fikra za Bwana Mtume Muhammad. Kwa hiyo lazima tukubali kubadilisha mitazamo na fikra zetu. Lakini leo si staajabu ukamkuta imamu yupo kwenye daladala kashikilia bomba na yeye na mwanamke yuko mbele yake na nini, lakini anakuja msikitini. Hizi ndio hali tulizokuwa nazo, lakini huu sio Uislamu wa Bwana Mtume Muhammad. Kwa hiyo lazima tuwe tayari kubadilisha fikra zetu. Na siku zote Waingereza wana methali moja wanasema, what you think what you become. Kile ambacho unakifikiria ndicho ambacho utakachokuwa. Ukiwa unafikiria wewe ni fukara, utakuwa fukara. Ikiwa unafikiria kwamba mimi hii sio hali yangu, lazima nipambane, nifanye kazi kwa bidii, nijinasue katika hii hali, basi kile unachokifikiria ndicho kitakachokuwa. Mwanadamu anasukumwa au anaongozwa na utashi wake mwenyewe katika nafsi yake, na sio utashi wa mtu mwingine. Ndio maana hata mtoto kama hapendi kusoma katika nafsi yake, unaweza ukampiga viboko, ukamnyima chakula, ukafanya utakavyofanya, yule mtoto asome mpaka katika nafsi yake mwenyewe aamue nataka kusoma. Yule mtoto atasoma katika mazingira ya aina yote, lakini atasoma kwa sababu ameamua mwenyewe katika nafsi yake kwamba anataka kusoma. Nakumbuka siku moja niliwahi kuwasimulia story moja nzuri sana, niliwahi kusoma kwenye Adabul Arab. Story moja nzuri sana. Mtu mmoja alikuwa ni mfugaji. Katika moja ya tafiti zake akaona, mimi natamani nifuge tembo. Yule bwana alichokifanya, akaenda porini, akavizia vizia, akamkamata tembo mmoja mdogo aliyezaliwa kama siku 3-4, akamkamata. Akafanikiwa kumpata, akamchukua, akaenda kumfunga nyumbani kwake, akawa anamfuga, anampa chakula nini, anampa. Yule tembo mdogo akawa anakuwa hali ya kuwa amefungwa kamba mguuni. Yule bwana alikuwa anamfunga kamba kwenye kijiguzo kwenye mti. Yule tembo anakula pale, anakunywa pale, haendi popote. Tembo yule akawa anakuwa, umri unakwenda. Alipofikisha miaka 5, tembo yule akawa mkubwa sana, mithili ya kibanda, mkubwa sana. Siku moja tembo wenzio wakawa wanapita, wakamuona, bwana wewe mbona umefungwa kamba hapa na unaweza ukatoka hapa? Yule tembo akawaambia wenzake, jamani, mimi haya ndiyo maisha yangu. Mimi ni toka niko mdogo na kuwa nimefungwa hii kamba, kwa hiyo mimi siwezi kutoka hapa. Tembo alikuwa anaweza kunyanyua mguu wake ile kamba ikakatika, lakini tayari katengenezewa fikra ya kwamba yeye ni mtu wa kufungwa kamba na kukaa mahala na akaa dormant pale, hawezi kutoka. Hiyo fikra alitengenezewa na yule mfugaji, na kweli yule tembo akaendelea kuishi maisha yake pale pale. Ni sawasawa na mwanadamu kwamba asipokuwa tayari kubadilisha ile attitude yake, mtazamo wake aliyokuwa nao, yule mwanadamu ataendelea kuwa pale pale. The same na Muislamu yoyote akiamini kuwa yeye ni fukara, akaamini hivyo kwamba yeye ni pangu pakavu tia mchuzi, ataendelea kubakia pale pale, hata kama atakuja nani kuzungumza, huyo mwanadamu hatobadilika. Wallahu tabaraka wa taala yaqul, a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, wal 'asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa 'amilus salihat wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wa dhikril hakim.
Aqulu qawli hadha astaghfiruhu innahu ghafurur rahim wal barrul karim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala, ma ba'd, fa ya ibadallah usikum wa nafsi bitaqwallahi ta'ala wa ta'atihi faqad faza almuttaqun. Ndugu zangu, khutba yetu ya leo tunazungumzia mabadiliko ya kifikra katika uchumi wa Kiislamu, na lengo langu ni kuwa motivate na kuwa encourage Waislamu wenzangu kwamba tubadilishe mitazamo ya fikra zetu. Ikiwa ni vijana, tufanye kazi sana kwa bidii ili tutengeneze uchumi wetu wa halali, Uislamu uweze kupata nguvu na vijana wawe na nguvu. Ikiwa ni wazee wa Kiislamu ambao wana uchumi, basi ule uchumi wao wauendeleze, kuwaachia na wale watoto zao, ili Uislamu uweze kupiga hatua. Kila mmoja aplay part yake kwenye kujenga uchumi wa Kiislamu. Uchumi wa Kiislamu ukisimama, maana yake na nchi inapata maendeleo. Uchumi wa Kiislamu ukiwa haujasimama sawa sawa, maana yake ni ngumu nchi kuweza kupata maendeleo. Kwa hiyo lazima kila mmoja afanye critical self evaluation kwamba yeye amechukua maazimio gani juu ya kubadilisha hali yake aliyokuwa nayo. Ikiwa umeridhika na hali yako uliyokuwa nayo, bakia nayo hivyo hivyo. Kwa hiyo siku zote wewe utakuwa ni mtu wa kuombaomba, utakuwa ni mtu mnyonge, utakuwa ni mtu dhalili. Na siku zote unyonge na udhalili unampelekea mtu kushusha ile heshima yake aliyokuwa nayo. Nyosha kidole utoe mchango wa mawazo, watu wanaweza kukwambia bwana, hebu subiri kwanza. Akaambiwa mtoto mdogo wa miaka 20 atoe mawazo, we mtu mzima ukapigwa chini kwa sababu huna uchumi. Na siku zote uchumi unampelekea mtu kutengeneza umrua katika jamii. Yaani kuna baadhi ya watu wanaheshimika kwenye jamii kwa sababu ya uchumi waliokuwa nao, na kuna baadhi ya watu wanadharaulika kwenye jamii ni kwa sababu ya uchumi hawana. Niwapeni siri moja, hata watoto hawa tunaozaa hawa, ikiwa baba uko vizuri kiuchumi, mwanao atakupenda sana sana, kwa sababu baba una uchumi, sababu anajua kuna kitu anakitaka kwako. Lakini ikiwa baba naye ndio igo mama igo mama, yule mtoto wako utashangaa naye yale mapenzi yake huwa yanapungua. Kwa mwezi anakupiga simu mara moja, pengine labda miezi mitatu simu mara moja, kwa sababu huna uchumi. Lakini ukiwa na uchumi, watoto wote kila mmoja ana feel proud kwamba huyu ndio baba yangu. Kila mmoja ana feel proud. Lakini ukiwa una uchumi, wako baadhi ya watoto wanadharau wazee wao kwa sababu hawana uchumi. Kwa hiyo uchumi wakati mwingine ukiwa nao unakupelekea kutengeneza heshima katika familia, heshima katika jamii na kwa watu ambao unaishi nao katika mazingira ya tofauti. Kwa hiyo lazima tuwe tayari kubadilisha mitazamo yetu. Inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Lazima tuwe tayari kujibadilisha sisi wenyewe kwanza. Tukibadilika sisi, Allah subhanahu wa ta'ala ataleta msaada wake. Masahaba wao walikuwa tayari kubadilika. Mtume alipoamua kuhama kutoka Makka kwenda Madina, yale yalikuwa ni mabadiliko, na wakati fulani mabadiliko yanakuja na changamoto, lazima mabadiliko yoyote. Kwa sababu gani? Sasa hivi wewe ukiamua kufanya biashara, kwa mfano ukawa na mtaji wako wa 200,000, ukaamua kufanya biashara, ukafungua pale genge lako, ukawa unauza nyanya na machungwa na nini, anaweza akatokea mtu akaja kwambia, wewe bwana, hapo kashafungua mtu fulani hapa na kaferi, utaweza wewe bwana? Mabadiliko huwa yanakuja na challenges na changamoto mbalimbali, na hasa za wanadamu. Kwa hiyo ukiamua kufanya mabadiliko, amua mwenyewe katika nafsi yako kwamba iwe itakavyokuwa, mimi nimeamua kufanya mabadiliko, na katika mabadiliko nitakutana na challenges kutoka kwa wanadamu wenzangu au sio wanadamu, lakini lazima kwenye mabadiliko yoyote kutoka. Ndio maana unakuta nchi zilizopata uhuru nyingi zilimwaga damu. Kwa sababu gani? Watu wakiamua kufanya mabadiliko lazima kuna changamoto zitatokea. Hata kwenye biashara, kama ni mfanyabiashara unaamua kuingia kwenye biashara, kuna changamoto utakutana nazo. Usiogope kufanya biashara, kwamba hiyo ikae kwenye fikra yako kwamba nafanya biashara, lakini kuna changamoto inaweza kutokea kwenye biashara. Kuna kitu kinaitwa business life cycle au company life cycle. Yaani maana yake ni kwamba biashara huwa ina mzunguko wa vipindi. Kuna wakati biashara inamachua, kuna wakati biashara inaelekea kufa, Kuna wakati biashara unapata hasara. Hivi ndivyo ilivyo, ndio business life cycle. Ukisoma kwenye biashara utakuta hivyo. Kwa kila unachokifanya kuna challenge utakutana nayo na wanadamu. Na siku zote mimi huwa napenda kuambia, hata ukiwa unafanya jambo zuri wanadamu watasema, ukiwa unafanya jambo baya wanadamu watasema. Almuhimu ya kwamba wewe unajua nini unachokitafuta, basi wewe focus kwenye kile ambacho unachokitafuta. Ndio maana Samaha Mufti Tanzania Sheikh Abubakar Zubeir bin Ali yeye ameweka slogan yake ya kwamba tubadilike, tujitambue, tuache mazoea. Maana yake ni kwamba ukiamua kubadilika utajitambua. Ukijitambua maana yake utaacha yale mazoea, kwamba bwana mimi ni fukara, mimi ni paha, utaacha yale. Kwa hiyo kwanza tuamue kubadilika. Changes comes from inside. From now tukitoka msikitini, kila mmoja mindset yake aiseti kwamba mimi hali yangu niliyokuwa nayo hii ya kiuchumi inatakiwa nifike katika hali nzuri kama waliokuwa nayo masahaba wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala atujalie min alladhina yastami'una qawla fattabi'una ahsana. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad amiril mu'minin sayyidina Abu Bakr Siddiq wa sayyidina Umar ibn Affan wa sayyidina Umar ibn Khattab wa sayyidina Uthman ibn Affan wa sayyidina Ali ibn Abi Talib. Allahumma ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Ibadallah wa aqimis salat.